Yes bana, inakuwaje mzee wangu? Kama kaa uko fresh kabisa. Mimi naitwa BM36 bana, nasomea chuo cha habari maalum mwaka wa tatu, na leo nakwenda kuonyesha chuo cha habari maalum. Kama unavyotazama hapo nyuma, hao ni baadhi ya wanafunzi ambao wanatoka sasa hivi. Ni kama saa 8:16 muda wa kutoka, kwa hiyo nitakuelekeza hapa kwenye kamera. Yuko Enoch, huyu ni mwanafunzi mpya kutokea Kenya. Kwa hiyo hiki chuo kinapokea wanafunzi wengi wengi sana, kinafanya kuwa mtangazaji mzuri na kila kitu nakijua hapa. So nitakusogeza hapa kwenye story. By the way, kuna wengine hawa huku sijui wanakimbia nini. Hawa ni baadhi ya wanafunzi tu ambao wametoka kidogo. Yes, kama wanavyowashuhudia wengine ndo kule wanakwenda hostel na wengine pia hapo wakiwa wanatoka kidogo na mambo yako vizuri. Yes, inakuwaje? Kama kaa fresh kabisa, ni aje? Good kabisa, fresh fresh fresh. Yes, kama unavyoona wametoka sasa hivi ni mida ya kwenda kula lunch. Wakitoka hapo baadaye wanarudi, afu mambo yanakuwa vizuri kabisa, sio? Hem, tuingie kidogo afu tupeane story kidogo. Na hichi ndio chuo cha habari maalum kama unavyoshuhudia hapa bana, ni cafeteria hapa, na hapa ni sehemu ya kula. Kwa hiyo wewe kama utakuwa unahitaji kula ukishafika katika chuo hiki cha habari maalum, kama utakuwa unahitaji labda kula, utakuwa na chakula cha asubuhi, mchana, usiku. Kwa hiyo yani ni wewe mwenyewe tu, hem tuingie tuone kwanza watu gani ambao wametoka kula. By the way, sasa hivi muda wa lunch, so sijajua inakuwaje. Yes, kama unavyoshuhudia hii ndo cafeteria bana. So unaweza ukanionyesha na mimi kidogo. Huyu ni mshikaji ambaye anakunywa chai. Inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa good kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Mwaka wa ngapi?
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza, semester ya kwanza.
Eh. Eh.
Okay, enjoy. Alikuwa anapata soda kidogo hapo, na unaweza kuonyesha mazingira kidogo jinsi yalivyo. Yes, hii ndo cafeteria katika chuo cha habari maalum. Kwa hiyo sasa hivi huu ni muda wa lunch na mambo yanakaa vizuri. Hawa wanaoshuhudia hapa, hawa ni wanafunzi wa short course ambao wako muda mfupi katika chuo cha habari maalum, wako kama miezi mitatu hivi, wako ambao wanasomea video production nini, mambo yamekaa vizuri. Lakini pia huku kuna wapishi. Mama, shikamoo. Kwema kabisa eh? Yes, kama unavyoshuhudia pia hao hapa ni baadhi ya wanafunzi wa short course. Inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa eh?
OG.
Inakuwaje?
Kama kawa baba.
Fulu. Vipi mzee?
Ni gani hapo?
Fresh.
Haina kwere.
Mambo.
Poa vipi?
Fulu kabisa.
Shwari.
Mambo. Uniaje? Inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa kabisa.
Sana sana sana.
Brother kanikimbia kule bahati mbaya, lakini ni moja kati ya mtu ambaye anajua sana kamera. Huyu pia ni mwanafunzi wa short course. Mambo vipi?
Safi, habari.
Kama kaa. Yes.
Namshukuru Mungu, yani kama kawaida.
Hivi ni kweli unatokea Burundi eh? Kiburundi hivyo wanasalimiaje by the way?
Kwa Kiburundi yani hatusemi kwa Kiburundi lakini tunasema kwa Kirundi, yani ndo lugha.
Kwa Kirundi
Kama ni asubuhi unamsema mwakee.
Mwake na mchana
Mchana tunasema mwiliwe.
iliwe mwiliwe.
Mwiliwe.
Bana, safi sana. Hivi kitu gani ambacho umekipenda katika chuo cha habari maalum toka ufike?
Hapa mazingira yako freshi, hali ya hewa ya baridi, yani hakuna joto, ingawaje yani itabidi uchukue labda njia mbadala, yani unatafuta hata koti yani mambo kama hayo.
Okay. So umevaa koti. Asante sana bana. Yes, kama ulivyokuwa umeshuhudia hapo mtazamaji wa BM36 Media, hawa walikuwa ni baadhi ya wanafunzi wa short course ambao wapo katika chuo hiki, na hayo ni mandhari ya cafeteria ikionekana hapa. Yes, mambo yamekaa vizuri kabisa. Sasa twende huku nikakuonyeshe. By the way, kuna mazingira mengi. Ukifika hapo utakutana na administration ambapo mwanafunzi atakaribishwa tu hapo moja kwa moja. Kama unavyoshuhudia ni administration, so utakaribishwa hapo. Kwenye part 2 nafikiri nitakuonyesha administration jinsi ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo mambo yamekaa vizuri. Unaona maua hayo, hayo maua hayo hapa. Hiyo ni HMC imeandikwa HMC. Kwa hiyo inaonyesha ukali wake jinsi gani ambavyo mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo unavyoona, afu huku juu ndio sehemu ambapo wanafunzi wanatokea madarasani. Kwa hiyo mambo yamekaa vizuri. Inakuwaje?
Mambo fresh kama kawa.
Kama kaa huko mwaka ngapi?
Nipo mwaka wa kwanza.
Katika
Semester wa kwanza.
Okay, unaenda kula lunch sio?
Naingia kefu hapa kupata chakula.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, mwanafunzi wa chuo cha habari maalum akwenda sasa hivi KF kwenda kula kupata msosi. Kama unavyoshuhudia pia wanafunzi wengine hao hapo pia wanashuka. Sasa hivi wako na muda wa lunch, si ndio? Muda wa lunch wanaenda zao pale KF kwenda kula. Niko na soso pale nini, ameutia ukijani mwingi sana na mambo yanakuwa vizuri. By the way, hii ni sehemu ya kushuka wanafunzi wa chuo cha habari maalum. Kwa hiyo huku juu ni madarasani, nitakwenda kukuonyesha kama unavyoshuhudia.
Sasa hivi ndio wanashuka huko chini. Lakini pia kama mgeni ukifika hapa, hii ni parking ya magari. Kwa hiyo magari yatakuwa yanapaki hapa, alafu mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo yatakuwa yanapaki hapa moja kwa moja. Na by the way, wengine wakikaa hapa wanatulia, wanatumia wifi. I say, hii ni maajabu sana. So wewe ukifika hapa nafikiri utaenjoy, alafu mambo yatakuwa vizuri sana, alafu tunaishi kama watu au vipi bana? Yes, kama unavyoshuhudia washikaji wale pale wako wamechill, wana cool stall, wana cool stall. Alafu mambo yanakuwa vizuri kabisa, wamekaa zao, wamechill out au vipi bwana? Oh, babayo, hey, inakuwaje hapo? Full kabisa, fresh kabisa. Yes, na kama unavyoshuhudia wanafunzi wakishuka, labda tuhoji kidogo hata sekunde moja, mambo.
Ujinga bana, mimi na haraka.
Kakata, ni aje?
Kama yeah.
Fresh kabisa. Haya, endeleeni na safari zenu au vipi bana? Yes, kama unavyoshuhudia mtazamaji wa BM36, don't forget for subscribe BM36, afu inakuwa vizuri. Kama unataka kuwa mtangazaji mzuri, production nzuri, kuwa sound engineer, kuwa mtengenezaji wa habari nzuri, habari nzuri kali kali, ni wewe mwenyewe tu kufika hapa na unaandaliwa, unakuwa moja kati ya mtangazaji ambaye unakuwa ni hatari sana. So cha kufanya ni simple sana, endelea kufuatilia chuo cha HMC kwa sababu ndio chuo bora Arusha na East Africa, au vipi bana? Yeah, so kwa kule juu huku ndo sehemu ambapo wanafunzi wanatokea, sio? Na unaona kama hivyo. Yes, niko na Winnie hapa. Mambo mzima kabisa.
Poa. Eh.
Sema unaonekana una tabasamu zuri. Nini siri ya mafanikio?
Amna.
Uko mwaka wangapi?
Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Semester ya kwanza.
Mwaka wa tatu semester ya kwanza. Kitu gani ambacho unakipenda katika chuo cha habari maalum?
Ninachokipenda hapa kuna mazingira? Library.
Library. Wow. Okay, asante sana. Mwingine kanikimbia ule kule, muonyeshe kwenye kamera, muonyeshe yule yule. Kanikimbia, by the way, yule anaitwa Rahabu Omae na moja kati ya mtu ambaye anajifunza vitu vingi sana, ni DJ wa kike. So hivyo yuko pale pia anaitwa Dalu, Dalu Gifti. Dalu apungie kidogo Dalu. Safi sana. Ni moja kati ya mtu ambaye pia ni yuko semester ya pili lakini anajifunza vitu vingi sana. So katika chuo hicho utajifunza vitu vingi sana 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 sana. So ni wewe mwenyewe. Kama unavyoshuhudia kule hivi, mazingira ni mazuri, kama unavyoshuhudia maua ni mazuri sana. Kuna mzungu mmoja siku moja alifika hapa katika chuo hichi akasema, wow, so cool. Yaani kuna mazingira mazuri sana ambayo yanavutia kiasi kwamba mwenyewe ukiyatazama. Hebu nionyeshe kwa mbali namna hii. Hebu yatazame hayo mazingira jinsi ambavyo yanavutiwa. Kiasi kwamba kuna harufu nzuri sana inavutia. Nitaka nisema harufu kali. Yaani namaanisha kwamba kuna harufu nzuri ya kuvutia sana na ni pazuri sana. So karibu sana sana. Hebu tuende kaonyeshe hostel. By the way, zile ni hostel za dada, yale sio madarasa. Kwa hiyo hii ni njia ambayo ukipita hapa unaelekea katika chuo cha habari maalum, na zile pale ni hostel za wadada zile. So ukifika hapa unakutana na hostel za wadada, unapita hapa katika machuma haya pia kama unavyoshuhudia mazingira ni mazuri. So kama unahitaji kuwa mtangazaji mkubwa, cameraman, production nini, mtu wa kuandaa habari, producer, director, mtu ambaye anaandaa matangazo yake vizuri kabisa, pia unaweza ukafanya vitu kama hivyo jamani, au vipi bana? Alafu mambo yanakuwa vizuri kabisa, mazingira yanavutia sana, si ushanifahamu bana? So karibu sana katika chuo hichi. So wakati unafuatilia BM36, nikumbushe tu kwamba mambo yako vizuri kabisa, kama unavyoshuhudia wanafunzi wa chuo cha habari maalum wanatoka hapo na mambo yamekuwa vizuri kabisa, sio? Yes, yule kule anaitwa Joshua Oscar, mmoja kati ya magolikipa wazuri sana wote. Ukija hapa katika chuo cha habari maalum utakutana nao, halafu mambo yanakaa vizuri kabisa, au vipi bana? Yes, hizi ni hostel za dada by the way, kama unavyoshuhudia, hebu onyesha. Yes, hizo ni hostel za dada. Yes, za wadada. So ukifika hapa hostel ni nzuri sana na hostel ni kali sana. Huyu anaitwa Godlisten Kileo. Ukija katika chuo hicho utakutana naye pia. So mmoja ya waimbaji wazuri sana, najuana sana Ultra Chilambo kina nani, so utakutana nao hapo. By the way, hii ni njia ya kuelekea madarasani. Hii ni njia ya kuelekea madarasani. Hostel za dada ndo huku. Haturuhusiwi kuingia, sio? Haturuhusiwi kuingia. Wewe unasemaje? Haturuhusiwi. Haturuhusiwi kuingia. Okay, sasa hapa ambapo nakwenda mimi ndo makao sasa. Ushanifahamu? Kama unavyoshuhudia pale jengo pameandikwa Habari Maalum College pale. Cameraman zoom kidogo pale. Pameandikwa Habari Maalum College. So ukifika hapa nafikiri wewe haina haja. Na unavyoshuhudia hapa kama kuna kakiwanja hapa. Hichi kiwanja chote kuna parking na sehemu ya kucheza basketball. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji basketball pia unaweza ukaipata hapa, alafu mambo yanakaa vizuri. Hawa wanafunzi waliokaa hapo unaweza kufikiri ni gari lao. Hii ni gari la lecture, huwezi amini. Huwezi amini gari la lecture, lakini mambo yasiwe kesi sana. Au vipi bwana? Bwana, isiwe kesi bwana. Hii ni parking by the way, na basketball inachezwa hapa. Kidogo niseme basket. Yes, basketball inacheza hapa. Huyu anaitwa Salha Muhammad. Salha, mambo vipi?
Hai, poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Uko fresh eh?
Ko poa.
Uko mwaka ngapi?
Watatu semesta ya mwisho.
Mwaka wa tatu, semester ya mwisho. Kitu gani ambacho unakipenda katika chuo cha habari maalum?
Kitu ambacho nakipenda chuo cha habari maalum, mazingira tu.
Okay. Na unapenda kuwa mtu gani?
Nikimaliza kusoma, napenda kuwa mtangazaji mahiri sana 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 redio.
Yeah. Na role model wako ni nani wewe?
Role model wangu kwa haraka haraka ni Miss Lolo.
Miss Lolo. Oh, yule wa Klaus.
Yeah.
Oh my goodness. Okay, asante sana bana.
Yeah.
Okay, huyo anaitwa Sala Mohamed, lakini pia kuna washikaji hapo anaitwa Delik Obeid. Delik Obeid eh? Academic. Huyo inakuwaje fresh eh? Sabi kama Sabi pia tupo naye hapo. Yes, mambo yamekaa vizuri. Hii unaoshuhudia hapa kote mpaka kule, sometimes inakuwaga ni uwanja wa basket, lakini pia unaweza kafanya kama parking ya magari. Yaani kwa mfano kama wageni wakija wanafanya parking hapa, alafu mambo yanakuwa vizuri. Umeona upande huu upande kuna madarasa hapa. Kama ni mwaka wa kwanza ambaye atafika atasoma darasa hili hapa, lakini pia kuna madarasa mengine tofauti tofauti. Nafikiri kwenye part 2 nitakuonyesha humo ndani madarasani pakoje na jinsi ambavyo wanafunzi wakoje. So hiki ni kinjia tu ambacho kinatumika pia kwa wanafunzi kuweza kuingia ndani moja kwa moja, alafu mambo yanakuwa vizuri kabisa, au vipi bwana? So karibu sana katika chuo cha habari maalum. Hapo unapata utangazaji mzuri, unakuwa mtangazaji mzuri, cameraman mzuri, alafu mambo yanakuwa bulbul. Huku juu madarasani pia kunaweza kupanda, tutapanda tu, lakini pia hapa ni devotion. Naona mwanafunzi yuko hapa anawaifika kidogo, anakula wifi, alafu mambo yanakuwa vizuri kabisa. Yes, hapa ni devotion by the way. Kila siku saa 2 kamili tunakutana hapa. Hapa ndipo ambapo tunapeana comment. Yaani tunapeana comment kwamba mwanafunzi anapokuwa kule redioni anapewa comment moja kwa moja. Hapa hivi devotion, wanafunzi wenzake wanamsikiliza, mwanafunzi anakuwa kule ndani redioni ambapo tutakwenda sasa studio kuonyesha. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ambapo wanafunzi wanakaa alafu wanatoleana comment, alafu mambo yanakuwa vizuri. Nilikuwa nimeacha PC yangu by the way, ngoja niichukue kidogo. Lakini hapa ndo sehemu ambapo wanafunzi wanakaa hapa, alafu wanamsikiliza mwenzao pale. Umeona hapo, mulika hapo. Hapo ni TV. Kuna TV na radio. Kwa hiyo unaweza ukawa wasikiliza kwenye radio, kwenye TV, wanamtazama hapa, baadaye wakimaliza wanatoa comment wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo kumbuka wanaosimama kwenye kamera ni wanafunzi wao, mtangazaji ni huyo huyo, alafu mambo yanakuwa vizuri kabisa, au sio? Sasa twende nikakuonyesha sehemu ya studio. Hapo tumetoka devotion, au tupande madarasani? Twende madarasani studio. Okay, madarasani ni huko juu, sio? Huko part 2 nitakuja nikuonyeshe pia kuna madarasa mengine ambayo yapo. Yes, mambo mazuri kabisa. Sasa huku ambapo sehemu nakwenda, by the way hiki ni choo eh. Yeah, hiki ni choo. So kama utakuwa unahitaji huduma hapo ya choo utakuwa unaipata vizuri. Hebu mulika majengo yanavyoonekana huku juu huku. Yes, kama unavyoona majengo jinsi ambavyo yanavyoonekana mazuri sana. So karibu sana katika chuo cha habari maalum. Kikubwa tu kameramani yuko vizuri, anaitwa Enoch, ametokea Kenya. Yeye ni mwanafunzi mpya pia, sio? Hapa ndo studio. Pale devotion ni kuambia kwamba kuna watu ambao wanawasikiliza.